Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nimesema tutapiga mambo ya ukabila marufuku Kenya. Ukabila haiwezi kutawala taifa letu la Kenya. Mimi nitaunganisha jamii zote za Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Kutengana jameni ni udhaifu, ukabila ni udhaifu, unaturudisha nyuma.
Anaongea ati mambo ya ukabila. Kama kuna mkabila mkuu Kenya hii ni William Ruto, na anajifanya mjanja. Pale National Treasury ameweka John Mbadi kama cabinet secretary, chini yake amemwekea mtu anaitwa Chris Kiptoo. Huyo ndio anafanya kazi yote, Mbadi ni flower girl. Pale Inspector General Police ameweka Douglas Kanja, hapo chini amemweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Langat, ndio anafanya kazi naye. Pale Ministry of Lands ameweka Alice Wahome, hapo chini amemweka Nixon Korir, ndio anaiba mashamba naye. Pale Ministry of Agriculture ametakaja Mutahi Kagwe, hapo chini amemwekea mtu anaitwa Rono. Pale kwa Ministry of Water ameweka kijana anaitwa Mureithi, hapo chini ameweka Korir.